Wakati Tanzania leo ikiungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya unawaji mikono, kiasi cha maambukizi ya maradhi yatokanayo na uchafu kimeelezwa kupungua kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na miaka ya hapo awali, hali ambayo imesaidia watu wengi kuepuka maradhi mbalimbali ya mlipuko ikiwa ni pamoja na kipindupindu. Tathmini hiyo imeelezwa na katibu tawala wilaya ya Kisarawe iliyopo mkoani Pwani, Mwanana Uwesu, akiwa kwenye hafla ya maadhimisho ya siku ya unawaji mikono duniani kwenye viwanja vya shule ya msingi ya Chanzige A iliyoandaliwa na shirika la kimataifa linaloshughulisha na masuala ya usafi wa mazingira la Water Aid, ambapo katika mazungumzo yake Mwanana amesema upokeaji wa elimu ya unawaji mikono umesaidia watu wa jamii tofauti kuepuka maradhi ya mlipuko.
Kuwe na maji tiririka, wananawa na kisha familia zao wananawa mikono wanapokuwa baada ya shughuli mbalimbali, wasishikane mikono na watu bila kunawa. Wanapoenda kujisaidia wawe wanahakikisha wananawa mikono yao, na pia wanapofanya shughuli mbalimbali ili kujikinga na maradhi mbalimbali.
Anna Mazinga ni mkurugenzi mkazi wa shirika la Water Aid. Kwa nafasi yake anaeleza dhamira ya taasisi yake kuadhimisha siku ya unawaji mikono kwenye shule ya msingi ya Chanzige A pamoja na kuipatia msaada wa vifaa vya usafi shule hiyo vyenye thamani ya shilingi milioni 19.
Wenzetu wa hapa shuleni, shule ya Chanzige A, na pia tumetoa vifaa hivi vya unawaji mikono ili kwamba pamoja na elimu bado uwekezaji wa kuwezesha watoto wetu wanaokuwa kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni uweze kuwepo.
Baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi ya Chanzige A iliyopo wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani, pamoja na kutoa shukrani zao kwa kupatiwa msaada huo, wamesema wataitumia elimu ya unawaji mikono kuhamasisha jamii inayowazunguka katika suala zima la unawaji ili kuweza kulinda afya zao.
Yule aliyetoka huko chooni bila kunawa, akishamwomba pale atakula, watagawiana kwa njia ya mikono. Wakishakula anajiongezea madhara mengine, kimfano kipindupindu na kuhara. Kwa unakuta hana ile gonjwa, ila kwa baada tu ya kuomba vile anakuwa tayari kashapata.
Hii elimu na nakumbusha wanafunzi wangu muweze mkaifanyie kazi nyumbani kwenu ili msije mkapata magonjwa.
Kila ifikapo Oktoba 15, Tanzania huungana na mataifa mengine duniani kote kuadhimisha siku ya unawaji mikono, ambapo kwa mwaka huu maadhimisho hayo yanakwenda na kauli mbiu isemayo usafi wa mikono kwa kila mtu ni msingi wa afya bora. Richard Deogratias, Mtanzania Digital.